Ndeka! Ndeka! Na kuwaita kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Ndeka! Nataka nikurudishe ulikotoka. Nataka nikurudishe ulikotoka. Maana katika hii himaya umekuwa ni shida. Nataka nikupoteze. Ndeka! Ndeka!
Lekagina muwele babai mshijijishise pyetolebona toleluha bagosha mshijijishise pyetole.
Wenyewe. Wenyewe. Wenyewe.
Karibuni.
Asante kwema.
Kwema, habari za kwenu?
Sio kwema tulichotoka.
Bwana, ujio wetu hapa tulikuwa na shida na mzee wako.
Ah, nilikuwa na shida na baba. Baba ametoka na ametoka muda sio mrefu. Kwani kulikuwa kuna shida gani?
Nilichokiona huko huwezi ukaamini. Nimemwona mtu ambaye miaka miwili alishafariki. Nilikuwa bwawani tu nafanya shughuli zangu za kuchota chota maji na zinginezo, lakini sijaamini macho yangu alivyonitokea hivi na kuniambia kabisa, kaniita jina langu. Niliogopa sana, na mpaka sasa hivi ninavyoongea naye bado na hofu kubwa sana, na sielewi hata nifanye nini. Ndio maana nilimfuata rafiki yangu kumwambia hili swala, na akaniambia tu tuje hapa tunaweza tukapata mfafanuzi zaidi. Kwa macho yangu kabisa nimemwona Ndeka,
Ndeka?
ndio huyo huyo Ndeka ameniita kabisa kwa jina langu. Nimeacha kila kitu nilichokuwa nachokifanya, nimekimbia kwa hofu na kwa kuogopa sana.
Umemwona Ndeka?
Unajua hata wewe unaweza usiamini hiki kitu, lakini mwenyewe nimekiamini baada ya yeye ili swala kurudia mara kwa mara. Mwanzoni kipindi ananipa hizi taarifa, najua ni mtu ambaye amechanganyikiwa au ametoka kuota, lakini ameniambia kwamba yupo serious na anachoniambia.
Nisikilizeni niwaambie. Mathalani hizo taarifa zimenifikia, basi ziishie hapa. Sitaki baba yangu ajue chochote kuhusu Ndeka.
Sasa mbona kama mimi sijaelewa hili swala? Sisi mpaka tumeona lina uzito, tumetoka tulikotoka na huu mguu umekuja hapa, lengo kubwa kumuona baba yako ili tumueleze, kwa sababu yeye ndo tunaamini ndio mkubwa katika kijiji hiki, ili atupe ufafanuzi. Sasa leo hii wewe unatuambia kwamba tusimueleze tena, kwa ina maana hili swala unaweza kulibeba pekee kama wewe.
Lengo ni taarifa kufika, na zimeshafika kwangu, inatosha. Sitaki babangu afahamu chochote kuhusu hili swala la Ndeka. Sijakurupuka kusema msimwambie baba yangu. Nimemaanisha msimwambie baba yangu. Hili swala liishie hapa hapa.
Bwana yangoso machongoso, si twende. Tunaenda bwana. Wakati mwingine.
Lekagina muwele babai mshijijishise pyetolebona toleluha bagosha mshijijishise pyetolebona. Bano bange baleyolongwa bayela mbele na mai.
Shakaza, Nataka nikutume. Nataka umfuate Kigaga shambani kwake. Mwambie nataka kuonana naye haraka sana.
Dada, nina taarifa ambayo sio rasmi. Nasikia Ndeka anazunguka katika hii himaya.
Wewe nani kakufikishia hizi taarifa?
Nilikwambia sio rasmi dada.
Sasa kama sio rasmi, kwa nini unazisambaza? Siku nyingine usiongee kitu ambacho hakijakuwa rasmi bado. Nenda nilikokutuma.
Shakaza, njoo, njoo Shakaza, njoo Shakaza.
Lekagina muwele babai mshijijishise shetolebona toleluha bagosha mshijijishise shetolebona. Lekagina muwele babai mshijijishise shetolebona toleluha bagosha mshijijishise shetolebona. Bano bange baleyo.
Dada, hii sio tena taarifa rasmi. Leo nimemshuhudia Ndeka kwa macho yangu mawili.
Na nikisikia umemwambia mtu yoyote kwenye hii himaya,
Lakini dada, mbona onekana kabisa anataka msaada? Situambie tu ana himaya wajue.
sasa nenda kawaambie hao watu, utakuwa kama Ndeka. Kigaga,
Naam.
mbona kama kuna vitu haviko sawa?
Vitu gani tena vipo sawa madam?
Oh, kumbe hujui.
Sijui lolote.
Kigaga, kazi yako uliifanya ipasavyo au?
Na kuhakikishia ile kazi niliifanya ipasavyo. Yule mtu, yule Ndeka hatakuwepo tena katika himaya hii wala katika ulimwengu huu.
Nina wasiwasi.
Hapana.
Alikuja Likanawandu pamoja na mwenzie Liboko, wamenifikishia taarifa ambazo si nzuri, lakini wale nilihisi labda wamechanganyikiwa. Na mdogo wangu je, anasema alishuhudia kwa macho yake mawili, amemuona yule jamaa.
Nakwambiaje? Mimi kazi nimefanya. Hao wanaokuambia wamefananisha tu, lakini Ndeka hayupo tena katika ulimwengu.
wala hayupo tena katika sayari hii. Yupo katika sayari nyingine huko, hata sijui ni sayari gani.
Unatakiwa uelewe kwamba hili jambo ni zito na uhakikishe kwamba kazi yako uliifanya ipasavyo. Kama uliifanya tofauti na tulivyokubaliana, ujue hata sisi wenyewe tuko katika wakati mgumu. Hivyo basi hakikisha una uhakika na mambo yako.
Kumbuka duniani wapo watu wawili wawili. Kwa hiyo inaelekea wamemwona mtu mwingine, sio Ndeka tena.
Sawa?
Mimi huwa sishindwi na kitu.
Analyokolwa lekina muwele lina mala lyene. Obyarwa mwana lilitana mwisokolo walyo yonanga bologi bologi wandya kuloga.
Wambea wakubwa wa himaya nyie.
Na maana gani dada kusema sisi wambea wa himaya?
Mmeona haitoshi, ni bora mkamwambia na mdogo wangu.
Kumwambia kitu gani mdogo wako?
Sasa sikiliza nikwambie. Mkiendelea na huu umbea wenu kwenye himaya, mtageuka kuwa vyungu vya himaya.
Njoo. Njoo Liboko. Njoo. Liboko. Njoo. Njoo Liboko.
Bano bange baleyo longwa bayela mbele na maiti. Inamala lya mzengo loli alale jaobiza maiti. Baliyo bange lya bateka hakaya lya batula mateka.
Emsimama kwanza. Rudi hapa. Hapo mwanangu vipi wewe? Yaani unataka mimi nigeuzwe chungu nipikiwe, si ndio?
Chungu.
Yaani naongea kitu na wewe, wewe unaenda kumwambia mdodo. Ndio ina maana gani sasa?
Sikiliza, nimemuona.
Umemwona nani? Acha kunivlagiza bwana.
Nimemuona mimi. Nimemuona kwa macho yangu, nimemuona.
Usiseme kwanza umemwona hapo, mimi habari zako za kunivlagiza sitaki. Yaani kitu naongea na wewe vizuri kabisa nyumbani kwako pale, tunashauriana vizuri, alafu wewe unakuja unanipinduka mimi, yaani unanizunguka unaenda kumwambia mdodo vingine. Wewe unajua mimi nimeambiwa nini na mdodo?
Mimi nimemuona, mimi mwenyewe nimemuona kwa macho yangu.
Umemwona nani?
Nilikotoka nimemuona.
Wewe unataka uniponze mimi nifanye chungu, ndio nachokuona hicho unachokitaka wewe.
Nimemuona.
Wewe mbona sikuelewi? Maliboko. Maliboko.
Hey. Ah. Kana wangu.
Vipi bwana?
Safi ndugu yangu.
Naona na kopo hilo. Umetoka wapi sasa?
Bali watu tunaelewa kula na kupunguza.
Sasa fanya hivi basi tuondoke bwana, muda unazidi kwenda huu.
Pali wapi tena?
Wewe unaona unajifahamisha sawa, wewe hujui kwa tunabidi twende wapi sasa?
Mambo mengi ndugu yangu mpaka napitia kabisa. Ngoja nijiandae kwanza hapo. Sasa kwa sababu hapo ile sema haina shida. Twende tu hivi, haina shida.
Haya, fanya hima sasa hivi twende chap chap bwana, mtondoke hapo.
Yaani mambo mengi ndugu yangu mpaka nasahau kabisa.
Wewe unaona mambo mengi sana bwana. Wewe matatizo mambo yako, yaani hicho kichwa kina mambo mengi. Sasa wewe unashangaa shangaa nini? Mbona sikuelewi? Unashangaa nini? Liboko, Liboko. Wewe Liboko. Liboko. Wewe vipi mbona sikuelewi? Mbona unashangaa shangaa nini ndugu yangu?
Nenda ukamwambie Mdodo. Nenda kamwambie Kigaga. Nimechoka. Waniache huru. Msiposema mtakuwa wafu hai kama nilivyo mimi.
Baliyo bangelya bateka hakaya lyabatula mateka.
Wewe bwana vipi, mbona unaenda wapi?
Mimi naenda kwa Mdodo kwa kumpa taarifa.
Mimi na Kigaga unikambe taarifa.
Leka gina muwele babai mshijijishise shetolebona toleluha bagosha mshijijishise shetolebona.
We vipi? Mbona kuja wangu wangu? Kwani kuna nini huku? Maana angalia angalia sana huku.
Bwana Kigaga. Kigaga.
Kwani kuna nini huku?
Kigaga. Nimekutana na Ndeka. Ndeka huyu Ndeka. Nimekutana naye.
Halafu usiniletee habari zako za uongo. Umeona Ndeka wapi?
Kigaga, mimi mpaka nazifikisha taarifa hizi kwako. Yaani imekuwa shida sana. Na mimi wala muda huu sikutarajia kufika hapa. Lakini imenipasa mimi nije hapa kukwambia hizi taarifa. Na kanipa maagizo mazito sana. Na uzuri sikuwa peke yangu. Nilikuwa mimi na rafiki yangu.
Na kuonya kwa mara ya mwisho, na sikusikie tena ukizungumzia hizo habari. Alafu kumbuka, upo katika himaya yangu.
Nalijua hilo Kigaga. Lakini maagizo aliyonipa ametuambia kwamba umfungulie kule aliko, amechoka.
Narudia tena. Narudia tena, we kijana. Ukiniendelea kuniletea habari zako, utaniona mimi mbaya. Kumbuka, upo katika himaya yangu.
Haya, haya.
Sasa endelea kunifuatilia.
Haya. Haya.
Baliyo bangelya bateka hakaya lyabatula mateka.
Dada, huko nilipotoka nimekutana na Ndeka. Nilikuwa mimi na rafiki yangu Liboko. Amesema hivi, tuje tukwambia wewe na mwenzako ule nani sijui mkamfungue kule alipokuwepo, amechoka.
Nyamaza na uondoke haraka sana nyumbani kwetu.
Lakini amesema hivi, tusipokuja kuambia mimi na rafiki yangu Liboko tutakuja kuwa wafu hai.
Mnaogopa? Mnaogopa? Ondoka nyumbani kwetu haraka. Ondoka!
Leka gina muwele babai mshijijishise shetolebona toleluha bagosha mshijijishise shetolebona. Bano bange baleyo longwa bayela mbele na maiti inamala lya mzengo loli alale jaobiza maiti. Baliyo bangelya bateka hakaya lyabatula mateka.
Wendeka! Ndeka! Ndeka karudi. Sijui nahisi naota. Hapana. Nipo mzima. Sioti. Ndeka! Ndeka! Hii ni vita. Hii ni vita nyingine. Tena bado mbichi. Vita kubwa. Sielewi karudi rudi vipi. Mpaka nakuja kuja live. Sio naota, hii ni live. Hii ni vita, naanza tena. Ni kama ngwe unaenda kuanzia mwisho. Nilifikiri kazi nimeshamaliza. Huyu Ndeka aliyomrudisha nani katika himaya yangu?
Ndugu zanguni, kwa hichi kinachoendelea katika hii maya, sisi pekee yetu watatu hatutakiwa. Ni vyema Bwana Shakaza wewe uende ukamwambie babako, sababu babako wewe ni mtu mkubwa sana katika imani na anasikilizwa sana. Ukienda kumwambia yeye atatusaidia, maana Waswahili wanasema mficha malazi mauti umuumbua. Au nyinyi mnasemaje ndugu zanguni?
Sasa unajua ya matatizo kiukweli kwa upande wetu yashakuwa mazito, na mtu pekee ya kutusaidia katika himaya hii baba yake bwana huyu. Sasa wewe hapo unabidi ulishike hili. Wewe ushakuwa sasa, ushakuwa mkubwa, unabidi wewe ndio sasa ndio mtoto wa kiume upambane nalo, ukamwelekeze baba yako moja kwa moja. Kwa sababu hizi taarifa ambazo sisi, mimi taarifa ambayo mimi mwenyewe huyu jamaa alivyonipa taarifa ile ya kwanza nikasema masiara. Nilipokuja kukutana naye mwenyewe live nikaona si hatari, nikaona kumbe himaya inakuelekea siku. Na taarifa hizi mimi siwezi kuzifikisha katika familia yao. Itakuwa ni jambo la ajabu sana na atanishangaa sana hata alivyopotea basi anaweza kanifanya mimi nikawa sababu wao. Ndugu, wewe shughulika na hili. Wewe una uwezo wa kwenda kumwambia babako na akakuelewa. Wewe ni mtu mzima sasa hivi.
Wazo lako zuri, lakini kwa upande wangu mimi sitaweza kuongea na babangu. Ni vyema mngeenda nyie mkaongea naye.
Sasa ndugu yangu, wewe pale ndo mtoto wa kiume. Sasa mwanamke anakuwa na mamlaka gani? Hata katika himaya mwanamke anakuwa na mamlaka gani ndugu yangu?
Wewe acha kelele, unaongeongea kitu kijui tu wewe. Mimi mwenyewe nilishakutana na dada yako. Amenipiga mkwala mmoja mbaya mpaka mwenyewe niliogopa. Kaniambia nikisema kwa mtu wa design yoyote naweza nikageuzwa chungu cha himaya. Sasa wewe mnataka mimi nigeuzwe chungu cha himaya nipikiwe?
Ndugu zangu msikilizeni.
Eh? Maisha nayataka mimi, wewe acha mambo yako wewe baba.
Sasa
Kama vipi tukaeni kimya hapa tusiongee.
nyinyi mtoto wa kike anayombisha vipi nyinyi? Alafu isitoshe wewe pale ni mtoto wa kiume. Katika himaya yetu mtoto wa kiume anaheshimika sana kuliko mwanamke. Sasa leo hii dada yako anakutingisha. Ndugu yangu, hebu jikaze, wewe ni wa kiume na una uwezo wa kufikisha baba yako.
Anataka kuwa chungu huyo. Utakuwa chungu upikiwe katika himaya. Sasa kama unataka kuwa chungu upikiwe katika himaya, haya, na hivyo na hivyo una mwili wako na ufupi wako, unafaa kabisa kuwa chungu.
Kiboko sie sikia la mkuu vunjika guu. Naomba ndugu yangu usije ukatuponza.
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje kuhusu swala la jingazio? Unakaa unanijadili. Unadhani sitafahamu? Naongea na wewe mjinga. Nilikwambiaje kuhusu swala la kunifuatilia?
Afu dada, maneno yako mimi nishachoka. Yaani kila siku unapiga makelele, baba mbona mimi anisemi kila siku wewe tu, kila siku wewe tu. Wewe unajiona nani hapa nyumbani? Wewe unajiona nani? Huo uchawi wako unaofanya hapa utakupeleka wapi? Mwenyewe sikuogopi ujue. Uchawi wako katishe kule wakina Liboko wale. Mimi unitishi hapa. Wewe wakuolewa tu, unasemaje nini wewe wakuolewa tu hapa nyumbani?
Unasemaje?
Unaona mpaukia nani? Kila siku wewe. Wewe wakuolewa tu, usinitishe. Wewe wakuolewa tu hapa nyumbani. Yaani hapa nyumbani ni wakuolewa tu, wakunifokea mimi ni baba peke yake.
Lekagina muwele babai mshijijishise shetolebona toleluha bagosha mshijijishise shetolebona bano bange baleyolongwa bayela mbele na maiti inamala lya mzengo lolialale jaobiza maiti baliyo bange lyabateka hakaya lyabatula mateka.